Nani? Kitengo!
Tatizo nini? Sasa mbona unalia?
Dada Nancy kaka.
Dada Nancy. Dada Nancy kafanya nini?
Hivi kaka, kwa nini ulituacha? Kwa nini ulituacha mpaka tunapitia wakati mgumu kama huu kaka?
Sasa si nisharudi kakako. Unatakiwa ufurahi. Sasa unalia Nancy, Nancy, Nancy kafanyaje? Kwa Nancy naye kakasirika huko ndani, kanuna kisa mimi sijamtafuta au kisa nimwakimbia au tatizo nini? Eh? Acha hizo bwana. Mimi nisharudi sasa hivi kakako, unatakiwa ufurahi. Sawa?
Yaani bila wewe kuondoka tungesipopitia wakati mgumu kama huu kaka. Ungekuwepo leo hii dada Nancy angesipofariki na kutuacha peke yetu.
Hebu sijakuelewa vizuri. Hebu unasemaje?
Dada Nancy kafariki.
Nisikilize Aisha, sawa? Nisikilize kwa makini sana. Yaani unaniambiaje dada Nancy kafariki hali ya kuwa hata wiki haijaisha nimetoka kuongea naye kumpa taarifa kwamba ninarudi. Alafu unaniambia kwamba amefariki kirahisi rahisi hivyo? Hebu acha masiara, kuwa serious sawa?
Kwa hiyo kaka, mimi mdogo wako niamini.
Okay. Nisikilize. Unaweza ukaniambia sababu ya kufa ni nini? Usiniambie kuumwa. Hakunipa taarifa hiyo. Na usichokijua kwamba nilikuwa nawasiliana naye. So namjua vizuri Nancy. Kama angekuwa anaumwa, anapenda sana kudeka, angeniambia. Hebu kwanza nieleweshe sasa. Nieleweshe nikuelewe.
Mara mwisho dada Nancy alitoka anaenda kwa Shemchika. Lakini tangia hapo hatujamuona wala kumsikia. Tunapewa tu taarifa mwili wake umepatikana msituni kaka.
Shemeji Chiku, Shemeji Chiku. Who is Shemeji Chiku? Chiku ni nani?
Ni mpenzi wake.
Okay.
Mlimfuata huyo Chiku mkamuuliza kwamba sisteri iko wapi, aliwajibu vipi?
Sio Chiku, ni Chika.
Okay, sitaki kujua kama Chiku au Chika. Sawa, mimi nataka kujua nini chanzo cha kufa dada Nancy.
Alisema yeye mwenyewe alienda dukani amerudi ya kumkuta dada.
Sasa basi, kwa aliyehusika na kifo cha dada yangu atalipia. Na huyo Chiku utanionyesha mahali alipo nikamalizane naye. Naomba nipeleke.
Aisha mdogo wangu, kuna nini kinaendelea? Mbona makelele?
Huchula ni nani? Na anapata nini hapa kwangu?
Kaka, huyu ni mwanafunzi wa chuo. Alikuwa anatafuta chumba, lakini kaona ni bora nimstiri hapa kwa siku chache.
Mfundishe heshima na adabu, afu mwambie mimi ni nani.
Aisha mdogo wangu, kwani huyu ni nani yako? Mbona anafoka kiasi hiki?
Acha kuingilia ugomvi wa familia. Yule ni kakaangu Kitengo. Aliondokaga muda mrefu sana, miaka 10 iliyopita.
Kaka yako? Mbona hujawahi kuniambia kama kuna kaka yako mwingine tofauti na yule aliyepotea?
Na kama utaendelea hivi, hautamaliza hata siku, utaondoka pata kushinda hapa. Kila kitu anachokuambia itabidi umsikilize.
Ina maana kumbe niendelee kukaa hapa ili niendelee kuyajua mambo zaidi ndani kwa ndani. La sivyo nikiondoka hapa hii kesi itanishinda kuifuatilia.
Chika, ni nini kimekuleta kwangu? Au kuna mzigo wako uliusahau? Niambie nikurudishie.
Faiza, hebu nionie hata huruma kwa sasa hivi. Yaani sijui nipo kwenye dunia gani. Unatambua jinsi ambavyo mimi nilikuwa nakupenda, lakini sijui ni mdudu gani alikuja kaingia katikati yetu, nikajikuta tu mimi nampenda Nancy. Faiza, mimi nakupenda wewe eti.
Yaani sio kwamba ninacheka kwa furaha. Ninacheka kwa maneno yako ambayo hayana akili. Hivi uko sawa kweli wewe? Yaani umetembea na rafiki yangu wa damu. Leo hii kafa, unaona thamani hana. Si ndio?
Faiza, tambua jinsi ninavyokupenda. Naomba hata unielewe. Nipe hata nafasi mara moja tu. Faiza, naomba nisamee.
Hivi kwa akili zako timamu, mimi naweza nikakusamee wewe? Eti labda mizimu ya kwetu ije hapa sasa hivi ndio nitakusamee. Ila kuhusu hilo sahau. Tena naomba unyanyuke na uondoke mara moja.
Mbona unataka tuongee hayo tu tunarudia bwana? Nielewe tu mimi nakupenda. Kwani wewe kusema tu nimekusamea unashindwa bwana?
Na usije ukakanyaga tena hapa.
Ndio last time. Moyo wangu umekupenda kila dakika na wewe ni zawadi.
Sasa mimi nitakuwa kimbilio la nani tena? Nancy ameshafariki na mimi nina ugwadu. Sijui nitapeleka wapi ugwadu jamani.
Tukutane tena usiku, tuwe pamoja.
Faiza! Faiza! Poa, acha niende tu.
Last time. Ooh, hey, ndio last time. Moyo wangu umekupenda kila dakika na wewe ni zawadi. Tukutane tena usiku.
Aisha. Baby. Mbona unalia?
Naumia baby.
Sasa baby unaumizwa na kitu gani tena hapo? Wakati umeenda katika jambo la faragha, jambo la furaha, alafu unalia. Why?
Kani, dadangu Nancy kafariki na kakangu Kevin kapotea. Kwa hiyo naumia kutoka moyoni.
Baby. Serious? Sasa mbona kuniambia mapema hii hali?
Kila nilikuwa nikijaribu kuambia unanizuia. Kwa hiyo nikashindwa hata kuongea.
Da. I'm so sorry baby. Samahani sana kwa kutokufahamu changamoto mapema. Sasa kwa nini kujaribu kunizuia hata kidogo lakini mpenzi wangu why? Ehe. Kwa hiyo mwili umepatikana uko wapi?
Bado mwili hujakabidhiwa polisi.
Na vipi kuhusu kaka alipotea? Leo na siku ngapi?
Anakaribia siku ya 7 sasa.
Da. Kweli ni changamoto. Lakini baby, sipelekee ukaa katika hali kama hiyo. Sawa? After ambao mimi niko pembeni yako hapa. Mwanaume ninayekupenda kwa dhati. Nitahakikisha changamoto yako tunazitatua, sawa mama? Umenielewa? Siku zote ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Sawa kipenzi? Kwa hiyo kuwa na amani, sawa? Ila I'm sorry sana baby. Sawa? Unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Alafu nakupitia changamoto kama hizi najisikia vibaya. Hivi unajua uzuri wako unaonekana tabasamu lako. Kwa hiyo tabasamu lako unapopotea tu unajisikia tofauti kabisa katika kichwa chako. Sawa mama? Cool down. Sawa. Do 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 do. Do. Usilie basi. Abuju buju. Furahi basi kidogo. Unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Na kitu ambacho sitamani katika ulimwengu ni uende mbali na mimi. Nakumbuka hata mara kwanza uliponiambia unanipenda, nilihisi kama nimemiliki ulimwengu mzima. Kwa kupata nafasi kumiliki moyo wangu. Sawa? Kwa hiyo sijali basi bibi atakwenda mbali na mimi, sawa mama? Kwa hiyo unapitia changamoto ndogo ndogo kama hizo mke wangu. Najua unaumia na naelewa changamoto gani unazopitia. Au ni situation uliyokuwa nayo. Lakini basi kwa nami tena kwa nafasi kidogo sana kipenzi.
Ni zawadi ya milele.
Chika, mimi nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Ni kwa sababu tu nakupenda. Ila nachokuomba, usije ukarudia tena kunifanyia kitendo kama hiki.
Kweli nimeamini anayekupenda na kupenda tu. Ujue juzi nilivyokuja nyumbani kwenu ulinifukuza. Hakika niliumia ndani ya moyo wangu. Uliweza kuniumiza, but this time sitokaa nikakuumiza tena kipenzi changu. I love very so much.
Last time kukupenda, moyo wangu umejawa na tamaa. Tukutane tena usiku tuwe pamoja. Nashika
Kitengo! Huyo ni nani? Kitengo!
Mwana nasikia pale mlango tulioingilia hapa unagonga gongo gongo. Tukasema tushakamatwa. Mabaharia tulikopo karibia 7 hivi mwanangu yani. Huwezi amini tunatoka hivi na kukutana na mwenye meneja. Si unajua meneja wao anatuambia where are from? Nikasema ho hapa tukiulizana wote kila mtu ajui Kiingereza. Hoa anamaanisha nini? Hatuelewi. Wengi wa bongo pale. Wote nilikuwa peke yangu, tulikuwa kibao mwanangu yani, ila nikasema hapo mwanangu tubishe, tukambadilisha lugha pale, tukamwambia tukaongea lugha ambayo hata haieleweki. Basi tukarudisha tukaingia mule mule mwanangu, kama saa matatu manne hivi ndio tunaingia Sauzi pale. Huwezi amini mwanangu, ghafla tu nikakutana na shangazi mwanangu. Nikasema yes. Ha, where are you from? I'm from to Tanzania. Si unajua? Ah, I come sijui na nini. Nikamwambia na nini na nini na nini. Hatuelewani sasa lugha, mimi Kiingereza nimesomea wapi mimi? Si unajua tena mwanangu sasa afu ndo umeniponza. Huyu ndo kaniponza huyu. Si unajua shule naingia machimbo bwana, ningia shule naingia machimbo nenda kuvuta bangi. Elimu hakuna. Baridi sema mshangazi mwanangu alikuwa anapenda show kuliko kitu chochote kile. Si unajua kule mwanangu ule amepata ule mzungu nini jitu la mzungu mwanangu na ngozi nyeusi si ndio sherehe kwao. Ah mwanangu mimi kazi yangu mimi. Sasa mogo upo nifanyaje mwanangu? Unafanya kazi kwa unapata pesa. Ah.
Sasa Pablo, labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ni kitu gani ambacho kimekutoa kule?
Oa baba, mtakauka damu mpaka mwishoni mwanangu usitoi maziwa nikawa natoa maji. Ukikoponge baki. Ah. Nilivyoona tu nipigia simu moja kwa sisteri marehemu mwanangu ananiambia, "Oh, ishi mwanangu tushamaliza kujenga nyumba." Nikaona bwana nirudi mwanangu. Watu wana mwishoni nikaona hii damu natoa. Sasa nafikiri vipi?
Kweli nimekubali mwanangu.
Ah.
Mungu na masela.
Sasa unafikiri vipi mwanangu? Kweli kule nimeishi ugaigai. Mwanangu kule kama una ugaigai una itikeli uishi. Kule, yani kama una itikeli uishi. Kule tula bafeto, bafeto masimba inzani wena bachela gana. Ndio kodi zinazotembea hizo. Yaani kule wazulu ndio hivi. Oa, kama mchumba kasele hapo utoboi. Ah.
Kwanza sikia, huyu kwanza sasa hivi kashabadilika. Hapa maskani yenyewe anakuja siku moja moja. Kwanza usimhesabie kama ni mwenzetu huyu. Sasa hizi sio mwenzetu kabisa.
Ka left.
Ah, wewe unamuona pigo zake sasa hivi.
Oh.
Maskani kwa wiki anakuja mara moja, ndio nini sasa?
Oa dogo zela na kucharazia muuni au sio?
Ona sasa Pablo. Tumia lugha nzuri unavyozungumzia kulefti. Hiyo ni lugha nyingine. Sema nini? Maisha yanabadilika. Umeona? Mimi nimeamua kupunguza baadhi ya vitu fulani. Niko busy na maisha sasa hivi. Umeona? Sio kwamba nimeleft wala nini. Umeona? Nimeamua tu kuvipunguza hivi vitu.
Da kweli. Da au sio? Ah, unajua nini mwanangu? Huo ndo wanaume mwanangu. Sasa wewe ushakuwa chima keke toka magetoni. Sasa wewe unasema una fight sasa hivi leo upo busy na maisha alafu upo bongo. Chomoka mzee, kama sio Sauzi ingia hata hapo Burundi mzee. Eh? Nyumbani sio pa kutafuta. Funguka akili mzee. Shauri yako. Oa, ila mwanangu da, kifo cha sisteri mwanangu kimenitatiza sana. Na kikubwa kuja hapa maskani mwanangu, pointi kubwa ni sisteri. Tunafanyaje fanyaje ili jambo ili likae sawa. Si unajua? Mimi nataka nimjue, afu nyinyi ndo wanangu ambao mlikuwa naishi naye sister hapa mtaani, kwa mtakuwa mnaelewa kila kitu. Kwa hiyo nataka mnipe connection. Sister imekuwaje na imekuwaje yani mpaka sasa hivi uko chini yani kizembe.
Sema nini Pablo?
Sikiliza, sister yako kweli amepatwa na matatizo. Lakini vitu vingine hatupaswi kuvifanya sisi. Hiyo ni kazi ya maaskari kaka.
Kwa hiyo nifuatilie mimi mwenyewe, si ndio? Na nikataa. Baridi. Haina noma mwanangu.
Sio kama naukataa. Sema issue yenyewe serikali imeshaingilia. Kwa hiyo sisi tumeamua tuiachie yenyewe kaka.
Kitengo! Pablo 45. Huyo ni nani? Kitengo!
Kwa Maliki. Dogo Sele. Si mmenikataa wanangu? Baridi, ngoja nipambane mimi mwenyewe.
Wa vipi? Unamuelewa jamaa?
Mimi namuelewa ndio. Labda wewe ndio muelewe. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nenda hata kwa Kadenge basi uchukue kitu mzee. Uone kijiweni kumepoa.
Mimi mwanangu si unajua kabisa mwanangu. Mimi sele hapa sasa hivi mtakatifu ajaye, mimi hizo mambo sasa hivi sifagilii sana kivile yani. Mara moja moja sana. Sema nini Maliki? Mimi kuna mzigo huko nataka nikafukuzie. Si unaelewa mwanangu, mimi sasa hivi kitengo masuala ya biashara.
Nilijua tu. Wafanya biashara utakuwa wewe. Utauza sana hizo nyanya baba. Hadi utatokwa na magaga. Baridi tu mwanangu, lakini hapa kijiweni usio unakuja. Maana nahisi unakuja kutuchola.
Ah. Maliki, mimi nakwambia hivi, serikali ya mtu ni kichwa chake mwenyewe. Mimi ndio maisha ambayo nimechagua sasa hivi mzee.
Kwenda huko mfanya biashara utakuwa wewe.
Tutasomana mwanangu. Ah.
Hii? Yaani mtu uze nyanya na wewe sema unafanya biashara, unaacha kuvuta bange unafikiria kufanya mabiashara. Ah, Fatuma kweli huyo. Sijui hapa nafanyaje na rosto kinoma noma.
Huyu si ndio kijana ambaye alinipiga siku ile? Aha. Hatimaye leo tumekutana tena. Kwa mafunzo niliyopata kutoka kwa Young Master, hakika leo hatotoboa. Nitahakikisha na mtwanga na mburuza buruza, ikiwezekana nampeleka lock up. Aroe toko, bado hujaacha tabia yako kukaa maskani.
Hivi wafande, Israeli kakuandikia kwamba uje ufe kwenye mikono yangu au unanitafutia msala tu?
Huyo ni nani?
Alafu hivi nyinyi jeshi la polisi nyinyi kazi yenu nini? Eh? Sisteri amekufa. Baada ya kufuatilia mambo yenu unakuja kunifuatilia mimi kuletea kiza. Ngoja nikufundishe adabu kwanza siku ya leo.
Kijana, mimi nilikuwa nakusalimia tu. Naondoka zangu kweli.
Hey. Nataka nichukulie fegi. Uniletee hapa.
Hivyo kijana una kichaa? Eh? Unawezaje kumtuma afande akakuchukulia sigara dukani? Hali yako nimevaa gwanda.
Kumbe una adabu eh? Hauna nidhamu.
Okay. Ngoja nikuoneshe nidhamu ipoje. Okay.
Kaka.
Usijali, niko.
Last time. Ooh, hey, ndio last time. Moyo wangu umekupenda, kila dakika na wewe ni zawadi. Tukutane tena usiku